Hadi kaunti ya Nandi tusikilize iwapo maoni yao pia yanaoana na kuiana na yale ya Mombasa. Kuna Macharia Mugo ambaye ndiye mwanahabari wetu. Macharia, wanasemaje wana Nandi?
From. Lofty sawia na wakazi kutoka kaunti zingine tofauti. Hii leo nimeweza kufika katika kaunti namba 29, kaunti hii ya Nandi, katika mji wa Kapsabet. Labda tu kupata hisia mseto, hisia tofauti na hisia za wakazi kutoka kaunti hii. Labda niweze kuzungumza na mmoja wao hapa. Utaanza tu kwa majina, alafu tuelezee saa 8 naibu rais Rigathi Gachagua mida ya mwisho mwisho anaweza kujitetea mbele ya seneti, na uamuzi hii leo ndio unaamuliwa na seneti. Je, una matarajio yapi?
Kwanza asante sana kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Abubakar Sadala, nikiwa imamu wa Kapsabet Jamia Mosque, Chairman CIPK Nandi County. Kwa hakika, kwanza niseme hivi, yale mchakato ambao unaendelea hivi sasa kutokea bunge ni mchakato wa kihistoria, ambapo tangia tuchukue uhuru ama tunyakue uhuru wetu hatujawahi kuona kitu kama hicho, na tumefuatilia vile mashtaka yalivyoanza na mpaka sasa imefika kwenye Senate, na leo hii huenda anaenda kujitetea. Matarajio yetu ni kuwa Senate itasimama kwenye haki kikatiba, kwa sababu wale walioleta hiyo motion ni haki yao, na mahali imepelekwa kwenye Senate, Senate pia, Senate wanayo nguvu zote, wanayo sheria zote ambazo wamesomea, wamesikiza upande zote, watakuwa ni wenye kuamua katika njia ya haki. Kitu ambacho tunatarajia ni kuwa kusiwe na mtu ambapo anadhulumiwa ama kufinyiliwa kwa sababu moja au nyingine. Kama wao wataona kuwa ana hatia, watafata sheria. Kama wanaona kuwa hana hatia, watafata sheria. Na yote ambayo yanaendelea hapa tunasema kuwa ni historia katika jamhuri yetu ya Kenya, na pia ni mafunzo kwa wale watakaokuja baadaye. Outcome yote itakayokuja ni mafunzo kwa watakaokuja baadaye, kwa sababu tangia tuchukue uhuru 1963 mpaka sasa hatujawahi kuona Vice President akikuwa impeach ama kuondolewa kwenye madaraka kama tunavyoona hivi sasa, ama kutolewa hoja kama tunavyoona hivi sasa. Kwa hivyo sisi matarajio yetu ni kwamba wale walioleta ile hoja kisheria ni haki yao, na wamepitisha, bunge limepitisha kulingana na sheria ilivyo, na sasa imefika kwenye Senate. Nina imani ya kwamba Senate ni wajuzi zaidi, ni wajuzi zaidi ambapo wataweza kuegemea mpande wa sheria.
Amezungumzia masuala ya sheria, amezungumzia ni uamuzi wa bunge na sasa ni uamuzi wa seneti. Nataka nikuulize, je, unahisi kuna nguvu za kisiasa zinahusika kwa sababu ya madai kama hayo?
Kwa majina ninaitwa Julius Ngetich, mi ni mkazi wa hapa Kapsabet. Kulingana na maoni yangu, kutoka ile siku hiyo hoja ilitolewa na ikapelekwa katika bunge mpaka saizi iko kwa Senate. Nimeisikiza vizuri na nimefuatilia vizuri na watu wengi wamefuatilia vizuri. Na kwa maoni yangu mimi mwenyewe ninasema ya kwamba ni kama Gachagua kenyewe ako na makosa mingi kulingana na matamshi yake mbaya. Yeye ni kiongozi wa taifa, angeivaa hata kama angekuwa anaona makosa labda kwa idara ya DCI ama kwa rais mwenyewe, wangeenda kujadiliana. Sio lazima uende uincite watu ujaribu kuongea ni kama wewe sio kati ya serikali ya Kenya Kwanza. So maoni yangu ni kwamba masenate wampatie ruhusa ajitetee, lakini kwa maoni yangu vile nimeiona, Gachagua mwenyewe ako na ukabila mingi. Saizi wa Kenya wanangojea makazi yenye waliahidiwa wakati wa kampeni, na tukiendelea na masosano na vile naiona hata hii masosano ya Gachagua na rais haitaisha. Sa hakuna maana watu wapewe subira, Wakingojea ati wakutane. So mimi maoni yangu mimi mwenyewe naunga Senate wa impeach Rigathi Gachagua.
Labda tukimalizia hii leo, seneti ndio inatoa uamuzi wake kuhusiana na kung'atuliwa kwa naibu rais. Je, maoni yako na matarajio yako ni gani?
Asante sana. Nashukuru. Majina yangu naitwa Ustadhi Ali Omari, nikiwa ni mkazi wa Nandi hii, na miaka yote nimekaa hapa na miaka yote nimeshika kitambulisho nikawa ni Mkenya. Sijawahi ona mambo kama haya na wala sikuwa natarajia, maanake nimeishi nikijua rais ndiye mkubwa akifuatiwa na naibu wake, lakini leo ni ile ambayo kwamba wanasema nchi ni kubwa kuliko yeyote yule. Kwa hivyo nchi yetu ya Kenya ni kubwa kuliko hata rais, na yanayofanyika katika seneti yetu hakika naona ni mambo ya kikatiba na labda inatekelezeka katiba ile tuliyokusudia sehemu kidogo sana, ya kwamba tutambue nchi ndio kubwa kuliko mwanadamu ama mwananchi, na yale yatakayotokea baada ya hapo, tunaomba tusimame katika msimamo ambao kwamba Mswahili anasema mgala muue na haki mpe. Ingawaje ametuhumiwa, lakini asipakwe uchafu wowote mpaka haki ionekane. Kwa hivyo uamuzi uko juu ya Senate na Senate ni juu yao, waangalie katiba inasemaje juu ya aliyekosea. Na nikirudi upande wa naibu wa rais mwenyewe, hakika yeye ni serikali, na ni kama vile ambavyo kwamba wanasema mti uliopanda juu yake usio unaukata mwenyewe. Labda ameukata mti, lakini mbali na hayo, kama amefanya makosa wampe haki yake kisheria, kikatiba, wala asidhulumiwe mtu yoyote yule. Tunangojea maendeleo sisi kama wananchi, tufanyiwe yale ambayo kwamba tuliahidiwa. Tunahitaji hospitali, tunahitaji madawa. Mfano tuko na hospitali yetu ya kaunti hapa haina dawa. Tunahitaji tufanyiwe kazi, wala hatuna haja na malumbano ya viongozi wetu, maanake wakilumbana sisi wananchi wa kawaida tunaumia. Ni hayo.
Asante. Labda tu kumalizia kwa kiufupi, ndugu, tunielezee hisia zako hii leo, unatarajia nini kutoka seneti?
Mi naitwa Kadri Juma. Ningependa Senate wasimame kwa haki. Yes. Wasijaribu kuegemea upande wote ule.
Naam, bila shaka ni maoni hayo kutoka kaunti ya Nandi na mwanahabari wetu Macharia. Wamegawanyika pande mbili, wanasema Rigathi Gachagua aende, wengine wanasema seneti imtendee.